Hazina ya kitaifa ikiendelea kushuhudiwa kuhusu ugavi wa fedha za kaunti. Wahudumu wa afya katika kaunti ya Murang'a wametishia kusitisha huduma zao katika vituo vya afya za umma ikiwa hawatalipwa ifikapo katikati mwa wiki ijayo. Wahudumu wa afya katika kaunti ya Murang'a wametishia kufanya mgomo ikiwa serikali ya kaunti hiyo haitatimiza haki na kuwalipa mishahara yao ifikapo katikati mwa wiki ijayo.
Kwa sasa tunaongea hivi, tuko na mfanyakazi mmoja wetu wa Murang'a County ambaye amefungiwa hospitalini kwa kuwa alienda hospitali akitarajia NHIF itagharamia yale malipo, lakini NHIF haiwezi gharamia sababu malipo yake yenye amekatwa haijafika kwa NHIF.
Wawakilishi wa matabibu hao kutoka miungano ya wahudumu wa afya wamenyooshea kidole cha lawama wanaohusika na mishahara kuwa wanatoa visingizio zisizoeleweka ili kutolipa mishahara hiyo kwa wakati unaofaa.
Other counties have come up with innovative ways to pay their workers and stand by their workers. As we speak, Governor Kahiga in Nyeri has paid his workers. Governor Nyoro in Kiambu has paid his workers. Governor Madam Anne Waiguru has paid her workers. Governor Kimemia in Nyandarua has paid his workers. Therefore, we are saying Murang'a County needs to put workers at the forefront of the importance of when money comes, these are the people you pay first.
Wakiongozwa na Billy Muriuki, mmoja wa maafisa katika muungano huo wa matabibu, wahudumu hao wa afya wa kaunti hiyo ya Murang'a wameshutumu uongozi wa kaunti kwa kukwepa kujibu maswali yao kuhusu chanzo cha kuchelewa kwa mishahara.
Vitu zingine zile zinakatwa kwa mishahara yetu kama ile pesa ya NHIF, ile pesa ya SACCOS, ama ile maloni watu wamechukua ama policies zile wamenunua, hiyo pesa huwa haipelekwi.
Imebainika kwamba kuchelewa kwa mishahara ilichangiwa na serikali ya kaunti kukosa kuwasilisha michango ya wafanyakazi hao ya ushuru kwa muda unaofaa, jambo ambalo limechangia katika wafanyakazi kutozwa ushuru zaidi kama adhabu ya kuchelewa.
Hitaji.
Hali hii inajiri huku serikali za kaunti na hazina ya kitaifa zikizozana kuhusu mgao wa fedha za kaunti ambazo hadi kufikia sasa hawajapokea, huku Wizara ya Fedha na Hazina ya Kitaifa ikitaka usimamizi wa kaunti kumaliza bakshishi ya